Walimwengu walichonifanya sitokuja sahau. Walimwengu walinitenga na familia yangu. Walimwengu wakafanya matatizo kuwa maisha yangu. Walimwengu wakaharibu na macho yangu. Nilikuwa naona, leo napapasa sioni, giza totolo, sina kunishika mkono. Mungu niokoe, Mungu niokoe, nione, Mungu niokoe, Mungu niokoe.
Usimwamini mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe cha ajabu. Maana sio kila mwenye kitu anaweza kukupa kitu, na sio kila anayekupa kitu ana utu. Moyo wa mtu kichaka, mwema hutambuliwa usoni. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu, kwa sababu moyoni ameficha siri. Maandiko yanasema, ya heri wenye moyo safi, maana watauona ufalme wa mbingu. Lakini mwanadamu ni kiumbe cha tofauti, kwa sababu hata aliye nacho anatamani kidogo chako. Kwa nini? Nimekosa nini? Kwa nini napitia haya? Maisha yangu yamekuwa kama mbio za sakatobo, kila nikikimbiapo huishia kwenye matope. Maisha yangu yamekuwa kila kukicha afadhali ya jana. Hata kile kidogo ambacho niliamini ni changu, bado kuna watu wanatamani kuwa chao. Ee Mungu, ya Rabbi, nipitishe katika njia ngumu hizi, nifanyie wepesi. Narudisha sifa na shukrani kwako, kwa sababu wewe ndio uliweza kuniumba na nitamalaki katika dunia yako. Baba, sina la zaidi zaidi ya kushukuru. Nipiganie mimi Chitoto, nipiganie mimi Chitoto, nipiganie mimi na familia yangu, mke wangu Subira, mwanangu Tutu, wapiganie, wafanye waishi salama, waishi maisha yenye amani, furaha, lakini pia wanikumbuke mimi, kwa sababu ni miongoni mwa familia yangu. Sikupenda niwe mbali nao, sikupenda niwakimbie, lakini nimejaribu tu kunusuru roho yangu, ila siku moja nitarudi kupigania maisha ya familia yangu. Baba, ipiganie familia yangu, nifanye nione kesho yenye furaha, nifanye nione kesho yenye matumaini.
Karibu. Asante. Samahani, nilikuwa namuulizia huyo mtu kama utakuwa umemuona.
Anaishi maeneo haya?
Kwa jinsi nilivyoelekezwa anapatikana huko.
Aisee, kwangu mimi sijui kidogo mgeni, ila hapo kati kuna jamaa kinyozi. Nenda kajaribu kuongea naye, maana aliniona sana vijana hapa, anaweza kuwa anamfahamu.
Asante. Bye.
Hiyo size kaka. Tafadhali.
Naomba unisaidie maji ya kunywa. Nimebanwa sana na kiu.
Pole sana. Nini kimekukuta? Mbona uko hivyo? Uko kwenye katika hali mbaya sana.
Ni historia ndefu sana kaka. Tafadhali nisaidie maji ya kunywa.
Pole sana. Pole sana.
Naomba unisaidie.
Ndugu yangu, tatizo ni nini?
Historia ndefu.
Hebu naomba nikufungulie maji basi. Pole sana baba.
Nakushukuru sana
Pole sana.
kaka, asante.
Pole sana. Pole sana matatizo.
Habari. Samahani, nilikuwa namuulizia huyu.
Vipi hapo?
Huyu ni mume wangu.
Sasa dada, mume wako unamtafuta maskani kweli? Hebu unaweza ukatuambia vili vitatu ilikuwaje labda?
Nashukuru tu kaka, ngoja niendelee kumtafuta ingali jua halijazama bado.
Sawa, Mungu akusaidie.
Hey, hey, halo Rafiki. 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 Wapi piga kelele? Anaonekana muumia. Rafiki. Rafiki. Iko na tatizo gani? Eh? Inuka twende nikusaidie nikupeleke hivi. Yes, abe nam. Iko na hii mtu hapa imepata shida kidogo, inaonekana sijui imepigwa na wauni. Njoo yone naroka na damu. Rafiki imepatwa na nini?
Ushaenda kufanya matukio eh?
Hamna matukio bosi. Nimekuta hii mtu hapa inapiga piga kelele nje, nikasema kuna nini au mwizi? Nimekuta hapo inagalagala inaumwa vile natoka na damu. Eh, iko nasumbuliwa na macho. Macho. Eh, mimi najua nilikuwa ndani nimekaa, mtu ananiita oya oya, anapiga makelele, nikaona labda ni jambazi au mwizi. Nakuja hapa nakuta tu jamaa.
Sasa ni nini sasa?
Mtu yenyewe mzito nadhani nimekula jiwe. Pole jamaa.
Masai, hivi umeshawahi kuiona hii sura?
Hizo la hapana, sijawahi kuiona.
Anaonekana ana matatizo.
Hii itakuwa macho inasumbuliwa hii.
Hebu mwache kwanza apumzike. Akishatulia baadaye tutajua ukweli.
Du.
Sawa, mimi niko ndani.
Ah, uko ndani. Haina noma. Hii muru ndio kufanyia hivi ningeijua. Hey, hey. Yaani ingekuwa msikiti naenda kule naombea dua inakupa huko huko. Mbavu. Pole jamaa, unakuja.
Komando, komando, komando. Wambie sisi, hello.
Naona ameshakaa sawa.
Ah, imetulia. Iko mzuri kweli. Sije kaanza kufurukuta hapa. Kaanza kuleta fujo.
Amna, toka nifike naona ametulia.
Inaona hii.
Eti kaka, unaweza ukatuambia unaitwa nani? Na unatokea wapi?
Rafiki. Elezea.
Mimi.
Hii mtu bado hajatulia hii, imekaa vibaya. Hii bado nasumbuliwa. Rafiki.
Masai. Mimi naona hii sio sawa. Kukaa na mtu hatumfahamu, hatujui alikotokea wapi. Mimi naona bora tukaripoti serikali za mtaa.
Hapo naharibu kama mama kusaidia wewe saidia.
Ni kweli nitasaidia, lakini kumbuka huyu mtu sisi hatumfahamu, hatujui anatokea wapi. Akipata matatizo zaidi ya haya tunafanya nini sisi? Mimi naona kesho nikaripoti serikali za mitaa. Alafu ndo tujue jinsi gani tunafanya.
Hamna alafu.
Sasa msikie cha kufanya. Mchukue nenda naye ndani kapumzikeni.
Hii mtu yenyewe ni mzito.